Romain Folz. Hii mechi ujue atacheza hii. Hii mechi ya viongozi wa Yanga na wasanii, Romain Folz atacheza. Na jana mimi nilikuwa Avic Town, Balakonte sikaenda national team. Hasa kama hapa kawa paeleweki eleweki pale. Mwalimu akasema embu shika ikapelo hii nikamate ile dimba la chini, hatari. Akakaa pale dimba la chini Romain Folz, hatari. Alafu yule kocha wetu msaidizi Manu Rodriguez, kwanza hilo jina tu ndugu zangu linakuonyesha ni mtu anayejua mpira. Manu Rodriguez atacheza pia hii mechi ya viongozi. Alafu tuna lile kocha magolkipa. Unajua sasa hivi Avi kuna session za kupiga penalty. Anadaka Diarra, anakuja Msheri, anakuja Komeni na kocha anadaka za kwake. Atacheza hiyo mechi. Kwa hiyo technical bench yetu ukiondoa Walter Harrison, wote ni wachezaji. Ukimuondoa Walter Harrison au wengine wote ni wachezaji na watakuwepo kwenye hiyo mechi. Kwa hiyo hawa wasanii watakuwa na press yao, mtakuja kuwasikiliza, ila mimi kwa niaba ya timu ya viongozi, timu yetu imeenea na tuko tayari kushinda hiyo mechi. Tunataka wanaokuja kwenye wiki ya wananchi pia wapate burudani ya hiyo mechi. Alafu baada ya hiyo mechi ndio tunakuja kwenye ile mechi kubwa sasa, ambayo kwa mwaka huu tumewaalika wenzetu wa Bandari kutokea Kenya. Tumewaalika Bandari kutokea Kenya. Hii mechi ndugu zanguni, hii mechi kubwa hii. Hii mechi tunatamani, na hii tumelifikisha kabisa kwa kocha wetu, matamanio ya wanayanga. Maana unajua baada ya kuiona Yanga mechi na Rayon Sports watu hawajaiona tena Yanga. Wanasikia tu mtu kala 4, mtu kala 5, mtu kala 7, zinakuja story. Tunatamani yani hata kwa dakika 20 hivi, hata kwa dakika 20 hivi kitakachokwenda kufanyika tarehe 16 kionekane tarehe 12. Hata kwa dakika 20, 20 minutes tu. Mwalimu afungulie mbwa wote, fungulia booster zote, kulia, kushoto, katikati, kote, ili sasa Watanzania tunapowaambia kwamba Young Africans Sports Club tumefanya usajili bora, usajili wenye viwango, watu washuhudie kwa macho yao dhahiri shahiri. Kwa kuaibia si ndugu zangu waandishi wa habari, yule mtu anaitwa Mohamed Doumbia. Yule mtu anaitwa Mohamed Doumbia. Mshaisikia kitu kinaitwa AI, Artificial Intelligence. Sasa Doumbia ana ubongo wa kawaida wa kibinadamu kama huu wa kina Mavala, Mzumbe, ubongo wa kawaida wa kibinadamu ambao pia mchezaji mwingine anaweza kuwa nao. Alafu ana kakitu kamtambo fulani kakaongezwa kwenye kichwa chake ndio kakazalisha hiyo AI. Doumbia ni AI midfielder, artificial intelligence. Yaani kwenye level ya mwisho ya nyie wote kwenye kufikiria jinsi ya kupiga pasi, Doumbia ndo anakwenda juu yake hapo. Ukiingia saa hizi hapo Google ukaiuliza AI kitu, inakurudishia majibu kwa lugha yoyote, kwa swali lolote. Na ndiyo Doumbia yuko hivyo. Anakupa pasi ambayo ina majibu. We baba, either funga au rudisha mali hapa niitupe pengine. AI midfielder Mohamed Doumbia, mchezaji wa daraja. Meza anayokaa Doumbia ni meza ambayo anaongezeka Pacome, anaongezeka Lassine Kouma, anaongezeka Mudathir, anaongezeka Duke Abuya, anaongezeka Maxim pia. Wanaongezeka wataalam kwenye hiyo meza. Hiyo meza wakae wavunja kuni. Wanaongezeka wataalam kwenye eneo la midfield. Anapokaa AI ya mpira ndo anakaa wataalamu wengine, maprofesa wa boli wanakaa pale kujadili mambo. Huyu mtu ni hatari ndugu zanguni. Ni hatari. Huyu mtu mtakwenda kumuona tarehe 12 Benjamin Mkapa, Mohamed Doumbia akiwa anazungumza. Yako matukio anafanya fanya, na hizi mechi za kirafiki ni vile tu tunaocheza nao wanavifua. Wangekuwa wanawaambia mambo wanaofanya Mohamed Doumbia ni ya viwango vya juu, hayajawahi kutokea hapa kwa kawaida. Tumeongeza mtu anaitwa Celestine Ecua. Yaani kama kuna watu walikuwa wanaomba dua Yanga imuuze Mzize tupumzike. Mzize kabaki, afu imekuja na hilo dubuasha lingine Celestine Ecua. Yaani kama kuna wakati kocha akifanya sub, si kawaida kocha akifanya sub beki unaweza hata kuomba maji ukanywa upumzike. Sasa hivi kitokea kocha anamtoa Mzize akija Ecua. Ndio maana nawaambia yani kama utapata dakika 20 hivi mkaona. Dakika 20 mkaona kidogo tu. Kama si wawili watatu. Kama si wawili watatu. Wachezaji wa timu pinzani utasikia wanaanza kukohoa damu. Kama si wawili watatu, hiyo booster ikifunguliwa vizuri yani. Tukimbie huku, tukimbie huku. Tupite katikati, tupite huku. Ni hatari. Naelewa vizuri, mimi nashinda Avic Town. Nawaambia ninachokiona. Kila siku niko Avic, nawaambia ninachokiona. Na of course mimi ni na leseni B ya mpira. Najua football. Leseni B ya kafu nayo. Kwa hiyo najua football nini kinaendelea pale Avic Town. Timu yetu imesheheni ubora na imepanda maradufu. Na hii timu tunakuja kuizindua sasa tarehe 12 pale Benjamin Mkapa. Itakuwa ni timu ya hatari, na hiyo mechi katika mechi zote za wiki ya wananchi, hii itakuwa mechi bora zaidi kuwahi kuchezwa tarehe 12 Benjamin Mkapa. Sasa hiyo ni upande wa football activities. Tuna hizo mechi tatu ambazo zitapigwa pale Benjamin Mkapa. Upande wa burudani, maana nimeshaona wasanii wakiwa wana hamu, wana Yanga pia wana shauku bwana. Sasa sisi performance pale watasimamia kina nani? Performance ile ya Yanga nani watasimamia pale? Ndugu zanguni, tulituliza kichwa kweli kweli kutafuta wasanii ambao wataperform kwenye wiki ya wananchi.